Serikali hii itakuwa ni serikali ya mama mboga. Serikali hii itakuwa ni serikali ya mahasla. Serikali hii itakuwa ni serikali ya vijana. Vijana wako wapi sasa? Amerudisha wale wazee wote ambao wamekuwa enzi za kina Moi huko mpaka sasa hivi. Amewarudisha katika serikali. Mimi huzungumza muda wote kwamba hii serikali hatuitambui kwa sababu tayari yeye hajatupanga pale ndani ya ile serikali na amekuwa muongo. Watu wa kanisa tulidanganywa katika kampeni mpaka tukazoea. Sasa hivi nataka kuambia na kuuliza watu wa kanisa, William Ruto anachafua nchi na William Ruto anaharibu nchi. Akiharibu nchi, watu wa kanisa wataenda wapi? Kwa hivyo ni jukumu letu tuamuke na tuseme hatutaki, hatutaki. Ameingilia mahakama ikiwa bunge ameliweka kwa mfuko wake. Sasa hii hatuwezi kujitoa na bunge hata kidogo. Sisi tuko na uchungu kwa sababu bunge liko na oversight role na hiyo role haifanywi mpaka sasa hii. Na sijui kama walienda wapi wale wabunge wa zamani ambao wangekuwa wanafanya kazi ndani ya serikali na bado wangepiga msasa ile serikali. Siku hizi hakuna hiyo. Kila mtu akiamuka William Ruto mzuri, kila mtu akiamuka William Ruto mzuri. Na saa hii ameingilia mahakama. Nataka kusema hivi, mahakama ni ya Kenya na mahakama tutasimama nayo hadi mwisho. William Ruto aache siasa, akisema kwamba labda kuna mtu ambayo labda ako na ufisadi ndani ya mahakama, ni sharti yeye apeane ushahidi, apitie ile JC ambayo inafaa kufanywa hapo, afomu ile tribunal, akisha kwamba wale mafisadi wanatolewa kule, lakini sio kutupigia siasa. Na yeye tumempatia wadhifa wa taifa, akona zile tools zote za power. Kwa hivyo hana haja yeye ya kupiga piga siasa huko. Akiwa ako na ukweli atoe ushahidi, wale washtakiwe, iwe hivyo. Lakini mimi naona ni siasa ambayo anafanya hapa, na sisi kama watu wa Embakasi South hatutakubali na hatumuungi mkono huyu. Nafikiri atakuwa rais wa miaka 5 peke yake. Kiupande wangu, vijana wote tusimame na tuzungumze ile kweli, tusikubali hizo handouts ambazo zimetajwa pale. Hatutaki hizo, tunataka huyu serikali itupatie nafasi ya kufanya kazi na si serikali hii tuwe ndani ya serikali, si kwa maneno peke yake. Usiweke mzee pale na useme vijana wako wapi, wako ndani. Nataka vijana pia wawe nini ndani ya serikali hiyo. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu ya muda huu. Mungu awabariki, lakini serikali hii ni serikali ya one term.
Awo sasa Mr. Salasya ameingia.